Alright, good morning watazamaji wetu. Leo tunataka kuongelea hii maneno, tumenyamaza sana. President Ruto hawezi tokea tu huko na kate mshahara nini subsidies ya wanajeshi na polisi na health, pesa, mambo na healthcare. Ebu angalia hiyo kitu. Wanajeshi walikuwa wamezoea wanaturingia sana. Saa hii tunakutana kwa kibanda, kama mwanajeshi ametoka Kongo, ameweka butu kwa singo, viatu imeparara, tunakutana kwa kibanda tunakula madodo na mwanajeshi. Ruto hapo hujafanya poa. Wanajeshi, tunataka kuona maandamano ya wanajeshi. This is awakening call, kumaanisha Kenya imeisha, na Kenya kama imeisha, Kenya ndio nchi yenye iko katikati ya universe. Kama Kenya imeisha, Yesu anarudi. So wanajeshi wamekatwa subsidies, vyakula wamekatwa, mambo na healthcare ya wanajeshi imekatwa, kila kitu mwanajeshi anafaa atumie pesa yake. Haijawahi fanyika kwa dunia yoyote na haijawahi fanyika mahali popote. President Ruto, President Ruto, rudi kwa drawing board na advisor wako muongee tena, sababu sisi hatuna kifua ya kusimama na wanajeshi na wakigang against you. Sisi wa Kenya tu, watoto wetu wasiuawe ati wanajeshi usijui nini. Tafadhali rudi mahali ulianzia. Ya pili, this is a awakening call to all African leaders. Don't depend on these white people. We want something called Pan-Africanism. We want a president like Ibrahim Traore. We want a president like Sankore. Where is Muammar Gaddafi? He was anti-white. Where is Ngane? Where is this one? You know, Kwame Nkrumah. You know, we as African, we need to come together and unite because we may not afford following these people decades and decades. See, the young Ibrahim Traore was born in 1998, 1988. Now, right now, he's doing good. Economy of Burkina Faso is double. It was low, but now it's very high. See what he's doing. Young man is doing. Look at Mali. Look at Senegal. The presidents are anti-colonial, anti-French, anti-British. So, our president, William Ruto, don't beg these people to help us. This must stop. We want us as Kenyans to stand. We have many resources in this country. We have a lot of resources. Don't begin doing campaign and yet Kenyan citizens are suffering. People are suffering out here. We don't have even how to put even a spoon on table. A spoon on table. All African leaders and wherever you are, whether you are in diaspora, pray for Kenyan because we are going in a bad, bad, bad condition. Kenya is very sick. For example, right now, when a pandemic come, like coronavirus, pandemic virus, virusi yoyote ikikuja Kenya, where will we go? Where will we begin? Where will we start? Tutakuwa tutakufa kama inzi, sababu maisha imekuwa ngumu. Ilikuwa kazi mtaani, ilikuwa inasaidia Wakenya sana. Kila mtu alikuwa anaweka pesa kwa mfuko, vijana kwa wazee walikuwa wanaingisha pesa mfuko. Pesa ya wazee, ile pesa ya wakongwe iko wapi? Hebu tufanye example. Governor nani MP anapatiwa 20 million ya CDF, governor anapatiwa 20, president anapatiwa 30, MCA anapatiwa 20. Hebu piga hiyo hesabu, ni 80 million per constituency. Hebu chukua hiyo pesa, weka hiyo pesa kwa free education. Why? Because these MPs are pocketing a lot of huge amount on their pocket and yet Kenyans are suffering. Pesa mpaka women rep amekuwa allocated pesa yake yenye anatumia ya CDF. Chukua hii CDF, translate it to free secondary education.
We want learned people. Yet hata ukisoma Kenya sahi hakuna mahali unaenda na masomo. President William Ruto, people are suffering. We loved you, but what are you doing for us? We endorse you as our president. What are you doing for us? Yet I didn't vote for you, but people voted for you because they trusted you. Even they prayed God because they get a change. What is this? Is the kind of change we have right now. People are suffering. Few people, watu wachache ndio wana benefit hii serikali, wakati watu wengine wanajivunia kukula Kenya, sisi wa Kenya tunajihurumia kuishi Kenya. Where will we go? Where will we go? Economy ya Rwanda iko na vita kila sana. Rwanda economy yake imetushinda. Tuko na resources, tuko na oil Turkana, tuko na gold Migori hapa, tuko na majani chai yenye sisi tunakunywa second hand ya majani chai, second grade. Sukari tuko nayo first grade inaenda Europe, second grade ndio tunakunywa na third. Where are we heading to? By the way, President Ruto, this is awakening call. Open your eyes. We elected you to work for us, not to work for few individuals. Now you are being controlled and they wamekugeusha, umekuwa puppet. Wamekuweka unataka kukula watoto wako wenye umezaa kama Wakenya sisi. You want to eat us. You are sucking our bloods, bwana. You are killing us, man. You are killing us, man. We are crying, man. We are crying, man. Mpaka bei ya mochari yenye haijawahi panda, bei ya mochari imepanda. What are we hiding to, man? Twenda wapi bwana? Angalia saa hii. Before ukuwe president ulisema ukiweka Biblia chini kangla, economy itarudi chini, gharama ya maisha itarudi chini. Wakati uliweka Biblia chini, ulianza kushindana na economy ya King Solomon yenye iko ndani ya Biblia. Ulianza William Ruto na we are dying. Yeah. Number 2.